Ya wachache dhidi ya serikali.
Balozi Seif Ali Iddi amesema hayo wakati akizungumza na viongozi wa halmashauri za CCM za mikoa miwili ya Kusini na Kaskazini Pemba hapo katika ukumbi wa Makonyo Wawi Chake Chake, pamoja na ule wa kuwapa pole wananchi waliopatwa na mikasa ya kufanyiwa hujuma mara na baada ya uchaguzi mkuu hapo katika ofisi za TASAF, afisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Chake Chake kisiwani Pemba. Balozi Seif amesema taratibu za kuwafukuza watumishi waliosimamishwa na watakaosimamishwa kazi kwa mujibu wa kanuni, taratibu na sheria za utumishi serikalini zitafuatwa hapo baadaye kwa wale watakaoshindwa kubadilika kutokana na vitendo vyao vilivyo nje ya maadili ya kazi zao.
Kwa sababu tukiendekeza kwamba mambo yanafanyika, watu hawachukuliwi hatua, hii itakuwa taifa ambalo halina nidhamu. So kila mtu atasema nitafanya kila kitu akutaka, hakuna kinachotokea. Lazima hatua madhubuti zichukuliwe, na wanaovunja sheria lazima wachukuliwe, wapewe adhabu zinazofaa.
Hata hivyo, alitahadharisha kwamba serikali inaelewa kwamba hali ya kisiwa cha Pemba bado si nzuri, hivyo kupitia vyombo vyake vya dola italazimika kuimarisha zaidi ulinzi ili kuwapa fursa pana wananchi mbalimbali waendelee kupata fursa na uwezo wa kuishi kwa amani, utulivu na upendo miongoni mwao. Akizungumzia wananchi waliopatwa na mitihani ya kufanyiwa hujuma mara na baada ya uchaguzi mkuu, Balozi Seif amesema serikali kuu inafikiria kuangalia namna itakavyoweza kuwasaidia wananchi waliohujumiwa mali, vifaa na vipando vyao. Mapema waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na idara maalum za SMZ, Mheshimiwa Haji Omar Kheri amesema matokeo mengi ya hujuma, uvunjifu wa amani pamoja na vitisho wanavyofanyiwa wananchi wasio na hatia bado udhibiti wake uko chini ya dhamana na usimamizi wa wakuu hao wa mikoa na wilaya, ambapo serikali kuu inabaki kuwa kama mratibu wa utekelezaji huo.
Mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ni kiongozi wa serikali ndani ya mkoa wake. Kwa hiyo hatutataka, hatutapenda, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar haitapenda hata kidogo kusikia wananchi wake wananyanyaswa. Sasa mtekeleze kwa vitendo yale ambayo mnastahiki kuyatekeleza kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo.
Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar alikuwa kisiwani Pemba kwa ziara ya siku tatu kujionea hali halisi ya athari ya hujuma za makusudi zilizofanywa na baadhi ya wafuasi wa kisiasa. Hujuma hizo zimewakumba wananchi kadhaa na kupelekea kupata majeruhi na wengine kulazwa hospitali wakipatiwa matibabu kutokana na vitendo hivyo, pamoja na baadhi yao kuvurugiwa kwa makusudi mali na mazao yao na kuachwa na hatari ya umaskini utakaochukua muda mrefu. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.